Njia we ramani yangu, mke wangu, mke wangu.
The flames are closing in.
We have to keep moving.
Together.
Huu muda mimi hauniruhusu, hivyo nataka tu nikuage ili niondoke.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Yaani nilikuwa namtafuta simuoni, leo yupo huku machakani. Mungu, mwenzangu kufanya nini hadi leo hivi? Yaani yupo timamu kabisa yani. Blaza, blaza, nini kilichokukuta blaza? Eh? Mbona ulikuwa ni mtu mwema?
Pamela, huyu ni mwanamke ambaye ulipumbaza akili yangu. Niliamini kuwa unanipenda, na ndio maana mimi nikajitoa kwa kila kitu kwa sababu yako. Mimi nilikuwa mjinga. Sawa, mimi nilijitoa kwa kila kitu kwako, lakini mwisho wa siku nakuja kunilipa haya yote. Pamela, sawa, mimi nakubali. Mimi sikuwa naelewa kama mapenzi yako hivi. Mimi niliamini kabisa wewe ndio mke wa maisha yangu, na ndio maana nikakufukuza hata mdogo wangu. Nilifanya kila kitu kwa sababu yako, lakini leo unakuja kunilipa haya. Sawa, mimi nakubali, maana mimi nilikuwa mjinga tu, nilikuwa naamini unanipenda. Mwamba, mwanamke anakupenda kweli. Mimi nilifanya kila kitu kwa sababu yake. Unaona mali nilizokuwa nazo, mimi nilimpa kila kitu, lakini mwisho wa siku anakuja kunilipa haya. Mwamba, mimi sitaki ugomvi na nyinyi, kwa kuwa leo nimeamini huyu mwanamke anakupenda kweli. Pamela, mimi nahitaji uweze kuondoka na mume wako, mkaweze kuishi maisha ya furaha yenye upendo.
Nini mashemasi? Anapata nini? Anapata nini?
Jamani.
Nani?
Samahani kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa, jamani, huyu ni kakaangu. Amezaliwa vizuri. Ila sasa mwisho wa siku tumekuja kuona pale nyumbani kapotea. Siku moja ikawa anatembea mitaani, ndio watu wakawa wananiambia kwamba kakaangu ashakuwa chizi. Sasa leo mimi mwenyewe nimekutana naye kama mnavyomuona huyu kakaangu. Sasa nashindwa kuelewa shida nini? Nikasema ngoja nimbebe nimlete kwenye kanisa la Mungu ili apate kupewa huduma. Kwa hiyo tumekuja jamani watumishi. Tunaomba mfanyie huduma.
Kikubwa tu imani yako uamini, maana imani yako wewe ndio itakayemponya. Sisi hatutamponya, ila Yesu wetu ndiye atakayemponya kupitia imani yako wewe.
Na wala usiwe na shida yoyote. Yesu wetu anaweza, nasi tutamfanyia huduma, naamini atafunguliwa tu, atakuwa mzima kwa jina la Yesu.
Sawa, nashukuru mtumishi.
Amina, wala usiwe na shida.
Nashukuru sana.
Amina.
Kaka utapona, nasikia. Nasikia kakaangu. Utapona kakaangu, nasikia.
Baba,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, mfalme wa amani,
piga kila magonjwa.
Yesu, nenda kamponye mtu wako Bwana. Kila mapepo tunaenda kuyang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Tunayachomoa kuanzia sasa hivi. Tunayaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunayaleta alikotoka Bwana Yesu. Tunaelekeza hayo majini, hayo mapepo yaliyomwaa yule ambaye aliyetenda mabaya juu yake, tunaenda kumletea.
Ulikuwa chizi kaka. Yaani ulikuwepo mtu ujitambue. Unalala tu majalalani.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andike jina langu kwenye kitabu cha uzima, Yesu Kristo, unilinde na kila mitego ya maadui zangu, uniepushe na kila mitego ya maadui zangu, kila mitego walionitegea wachawi, Yesu Kristo, ukaitegue kwa jina la Yesu, Kuanzia sasa, maadui zangu, maadui zangu, maadui zangu, yote walionitegea nayarudisha kwao, nayarudisha kwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Amen.
Yesu Kristo, unilinde na kila mitego ya maadui zangu, uniepushe na kila mitego ya maadui zangu, kila mitego walionitegea wachawi, Yesu Kristo, ukaitegue kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, maadui zangu, maadui zangu, maadui zangu, yote walionitegea nayarudisha kwao, nayarudisha kwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu mtoto.
We ana na yeye natosha. Tunajua kweli una machungu. Kila mtu ana machungu. We msubirieni huyo.
Msubirieni aje.
Yaani mimi hata aje nani, aje ba mdogo, aje afande, aje nani, mimi siondoki hapa. Ah. Masuala ya kusumbuana, tunahangaika, tunazurura huku huku na mabegi kama tunauza vijola vya mkopo. Mimi siondoki.
Yaani hapa hamna atakayeondoka hapa. Yesu katufukuza kule. Yaani hapa hamna atakayeondoka, tunamsubiri hapa hapa.
Yaani mama, mimi nimechoka. Yaani tuna kazi ya kuteseka mtaani, tutafikiri hatuna nyumba kati nyumba tunayo. Yaani ba mdogo bwana.
Mimi blaza, acha masirasira yako. Sasa hivi unaanza kuhangaika ati wewe ndio ulikuwa chanzo. Mimi nilikuwa nasema baba asiondoke. Kwa ng'ang'ania baba atoke. Sasa mpaka sasa hivi tunaanza kuhangaika. Mngekubali baba abaki tungehangaika kama hivi.
We Fred, kwa hiyo mimi ndo chanzo. Sasa mimi naondoka hapa niwaache ili mje mpigwe vizuri sasa. Kwa sababu mimi si ndo nilosababisha.
Hivi nyie mbona mnagombana? Huyu anaongea, huyu anaongea, maelewano hakuna. Eh? Nyie vipi mbona mnagombana nyinyi kwa wenyewe? Tulieni tumsubiri baba yenu mdogo hapa aje.
Pamela, sasa hii ni nini?
Mwenyewe sijui chochote.
Kumbuka ulina.
Sielewi katokea wapi. Sio muda wake kurudi kabisa yani. Yaani mpaka sijui ndo za mwezi 40, yani mimi ndo sijui kabisa yani.
Sasa sikiliza, mimi ndo naondoka hivi. Kwa sababu mimi sijui. Alafu sikiliza Pamela, mimi ni mgeni hapa, kumbuka. Mama, mimi nianze maisha mapya.
Nisamehe.
Pamela niache. Kwa mwanamke mimi nilimpenda.
Naomba unisamehe.
Na nilijitoa kwa kila hali ili mradi aweze kuenjoy. Lakini leo kaja kunilipa. Mimi sikuchukii kwa kuwa nakukubali mshikaji wangu. Lakini nikaanze maisha mapya. Pamela.
Nakupenda.
Pamela, mimi sikuchukii kwa chochote kile. Ila tu huu ndio ukweli wa hatima ya maisha yako.
Hapana brother. Naomba unisamehe. Kaka. Bro.
Ah.
Mama, baba mdogo akija kutufukuza na hapa kwa kisi tutaenda wapi mama eh?
Yaani hapa hatuondoki. Yesu katufukuza kwetu. Sisi hapa hatuondoki, tunamsubiri hapa hapa. Yaani hamna atakayeondoka hapa.
Mimi mwenyewe simuogopi. Mimi akija tunazichapa hapa. Yeye nani? Atufukuze kule na hapa aje atufukuze. Mimi hapa siondoki, nishawaambia.
Nazichapa. Ichanganye na hapa tufukuzwe. Yaani nategemea hapa tena mje we tajua nyewe wenyewe.
Sasa kwa nini atufukuze nyumbani kwetu?
Wewe unamjua yule? Unaongea tu wewe. Sasa unaongea tu unakuja kuzichapa. Mtu mwenyewe avuta mabangi unasikia ni yeye kupiga roba huko mitaani unasema mjue zichape. Dunga kibisu.
We na wewe kuweza kupigana na babako wewe. Utapata laana. Nilikuwa naongea.
Nilijua tu.
Nimepigwa teke jana mimi. Kwanza mimi niacheni msini jamaa. Oh, nyie. Haya. Tangia nyie bwe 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 mimi nitakuwa mpole.
Nimejichanganya huo ni akutoe bandama.
Basi na wewe mpaka tukute.
Ha?
Baba mdogo.
Ndio mimi baba yenu mdogo.
Shikamoo mama mdogo.
Kama mdogo. Sina haja. Yaani nimewafukuza kule kwenu. Alafu leo tena nawakuta kwangu. Alafu mmelala yani. Kwa mnanichukulia poa, si ndio hivyo? Nauliza wewe shemeji, nimekufukuza kule kwenu kule. Leo mnakuja hapa kwangu. Haya, mmekuja kufanya nini? Nawauliza mmekuja kufanya nini kwangu?
Mama kakwambia tuje.
Ha?
Ndio katupeleka mama.
Kwa mama yenu ndio mwenye kielele, si ndio hivyo?
Hivi shemeji.
Ah, nauliza mama yenu ndio mwenye kielele.
Sijui.
Hivi shemeji. Wewe unavyofikiria mimi hao watoto ningewapeleka wapi? Eh?
Kwa unasema kiulaini laini kwamba shemeji, hivi unafikiri watoto wao ningewapeleka wapi?
Watoto
Mimi inanihusu. Halafu
shemeji.
shemeji nini? Wakati mmelala nyumbani kwangu, halafu mmetulia tu yani. Eh?
Shemeji, sasa mimi ningefanya nini?
Kwa hiyo
Watoto hao ningewapeleka wapi shemeji? Eh? Nimehangaika nao mchana huu, lakini shemeji mimi nimeshindwa. Ndio maana umeona sasa hivi tupo hapa kwako, tumekosa sehemu ya kwenda shemeji. Kama nitakuwa mimi nilikukosea shemeji, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Hii ni damu yako.
shemeji, sawa, mimi nimewasamehe. Lakini msamaha huu umeambatana na furaha.
Furaha gani hiyo shemeji?
Shemeji, kwenye msamaha wangu niliowasamehe kuna furaha juu yake tena kubwa sana.
Furaha gani sasa, si ndio useme shemeji?
Mme wako yupo hai tena wa afya.
Hivi shemeji unasema?
Unasema baba serious.
Rudia hapo.
Yaani kakaangu amerudi kwenye akili zake timamu.
Yuko wapi?
Na hadi ninavyoongea sasa hivi kakaangu nipo naye hapa kwangu.
Baba mdogo baba.
Yuko wapi sasa?
Naomba mtulie, naomba mtulie, wala msio na shida. Nitawaonyesha.
Muite basi shemeji.
Sawa, nitamuita. Ila haya mambo yaliyotokea kipindi cha nyuma tusameheane na yaishe. Ngoja nimtoe kakaangu ili muone shemeji.
Sawa, ina shida.
Haya.
Uvunjike.
Njoo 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 brother.
Vunjika makalio.
Unakuja? Sawa sawa.
Baba yuko wapi?
Anakuja.
Yuko wapi shemeji?
Anakuja. Njoo. Baba yenu mmemuona?
Mama, baba.
Mume wangu.
Mama.
Brother, mbona unapiga hivyo?
Mama, baba.
Baba. Baba. Baba.
Hivi dogo na akili wewe?
Mama.
Hebu niachie. Niachie.
Brother, mbona unawapiga tena, kwani shida nini?
Baba.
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 Mume wangu tusamehe.
Baba. Baba.
Niachie. Niachie. Tokeni.
Baba. Baba. Baba.
Baba tusamehe.
Naomba mnisikilize.
Baba, ndio.
Sihitaji kuwaona.
Baba, tuko chini ya miguu yako, naomba utusamehe baba.
Sihitaji kuwaona. Unanielewa?
Mume wangu tusamehe.
Tusamehe baba.
Baba. Ila usipige mmoja, wote wanatoka.
Sasa naomba mnisikilize. Naomba muondoke.
Wasikilize basi hata watoto.
Baba, mimi nikuachi baba. Hamna baba.
Kaka, basi wasamehe. Nakuomba kwa niaba yangu mimi kaka, wasamehe. Nakuomba wasamehe, unasikia? Naomba wasamehe. Unasikia? Naomba wasamehe.
Tusamehe baba yangu,
Wasamehe. Wasamehe. Amkeni, amkeni mkumbatie baba yenu. Amka shemeji. Amka, amka. Amka shemeji.
Baba. Baba tumekutafuta sana baba.
Basi inatosha, sawa? Nasema hivi, ukija hapa uje na huyo aliyokupatia ujauzito. Achia begi mpe. Haya, tembea. Nahitaji ukaje na kinyago chako.
Naomba unisamehe baba, nitaenda.
Ondoka. Ingia ndani. Ingia ndani.
Kulikoni? Mbona unanipigia simu huku unalia?
Nimefukuzwa nyumbani. Nimeambiwa nikamtafute baba wa mwenye mimba.
Umefukuzwa nyumbani? Ina maana wamekufukuza nyumbani?
Ndiyo, mimi nitaenda wapi? Naomba unipokee.
Usilie. Amka basi. Usilie. Kipenzi Dorcas, unajua mimi nakupenda sana mke wangu. Sana, na inaniuma. Na mimi kukataa mimba ilikuwa ni hasira sometimes. Ila sasa nimeona uchungu wa mapenzi. Okay. Mimi nakubali. Hicho ni kiumbe changu kilichopo tumboni. Siwezi mimi kukufukuza tena. Sina budi kukupokea kwa sasa hivi kwa sababu bado nakupenda vile vile. Nahitaji nikitunze kiumbe kilichopo tumboni. Ni mtoto wangu wa damu. Damu inaniuma sana. Nakupenda sana Dorcas, mpenzi wangu. Sikiliza, usilie, usilie mama. Najua unaumia, usilie. Mimi nakupokea, sawa? Twende nyumbani. Baada ya maisha mimi na wewe. Hivyo basi nitarudi kwenda kwa wazazi na kuambia ukweli juu ya maisha ya mimi na wewe, ya kwamba tunapendana sana. Nimekubali kutunza hicho kiumbe. Nakupenda sana mke wangu. Usilie. Unanielewa? Twende nyumbani. Mimi nakupokea.
Nashukuru kwa kunipokea.
Usijali.
Mke wangu, mke wangu, jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu. Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu. Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, Umenifundisha kupenda taratibu. Mke wangu, mke wangu, jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu. Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, mke wangu, umenifundisha kupenda taratibu. Mke wangu, mke wangu, jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu. Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, mke wangu, umenifundisha kupenda taratibu. Mke wangu, mke wangu, jina lako ndilo sala yangu. Mke wangu, mke wangu, nikikosa njia we ramani yangu. Mke wangu, mke wangu, kila pumzi naitoa kwako. Mke wangu, mke wangu, umenifundisha kupenda taratibu.
Jioni sebuleni, watoto wamelala, sauti zimetulia, unakaa.